Baadhi ya wanawake wa Kiislamu katika jamii mbalimbali, mke anapofiwa na mumewe, kuna baadhi ya itikadi ambazo wanaziitakidi na kuziamini kwamba ndio sawa, inawapelekea kuitakidi kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hawafai kuyafanya, au kuna baadhi ya mambo ambayo inawalazimu kuyafanya. Miongoni mwa mambo ambayo yanaitakidiwa na baadhi ya wake zetu wa Kiislamu wakiwa wapo katika muda wa idda la kuondokewa na waume zao, wengine wanaitakidi ya kwamba mke wa Kiislamu anatakiwa kuvaa nguo zilizochakaa peke yake, nguo zilizochakaa ambazo pengine siku zote hizo hajawahi kuzivaa na pengine zimepasuka pasuka, ambazo zinakaribia pengine kutupwa, ndizo ambazo zinatakiwa kuvaliwa, athiyab alqadima albalia, kwa kuitakidi kwamba hawaruhusiwi kuvaa nguo mpya. Na hii ni itikadi ya makosa, kwa sababu sicho hicho kilichokatazwa. Kilichokatazwa ni kuvaa nguo za mapambo, na kuna tofauti baina ya nguo ya mapambo na nguo mpya. Sio kama tunaelewana. Nguo mpya inaweza kuwa ni nguo ya kawaida, nguo mpya ya kawaida ambayo mke anaivaa nyumbani anapokuwa nyumbani kawaida tu, sio mapambo. Kwa hivyo anaruhusiwa kuivaa hata kama ni nguo mpya imetolewa saa hizi katika mfuko wake akaivaa, hamna mushkili wote, wala hiyo haiharibu sheria zake za ihdad na sheria zake za idda. Iliyokatazwa ni thiyab azina, malabis azina, nguo ambazo akizivaa mke huyu anaonekana kwamba amevaa nguo za mapambo. Wengine kadhalika wameiga katika culture au katika tamaduni za watu wasiokuwa Waislamu katika kuitakidi kwamba labda pengine kuna rangi maalum wanatakiwa kuvaa za nguo zao, kwa mfano rangi nyeusi, ili kudhihirisha na kuonesha huzuni juu ya waume zao. Kadhalika hii ni itikadi ya makosa na ni itikadi inayopingana na Uislamu, kwa sababu katika Uislamu hakuna ishara ya kwamba rangi nyeusi ni alama ya huzuni. Na mwanamke kuitakidi itikadi kama hii akiwa anawaiga watu wasiokuwa Waislamu, na anakuwa ameingia katika makosa mawili, wala sio kosa moja. Kosa la itikadi isiyokuwa ya Kiislamu na kosa la kuwaiga wasiokuwa Waislamu katika tamaduni zao na katika misiba yao na mambo kama haya. Pia wanawake wengine wetu wa Kiislamu wakaongeza mbele katika itikadi ya kwamba mwanamke akiwa katika hali kama hii, kuna vitu vingine ambavyo haruhusiwi kuvifanya ambavyo ni vya kawaida. Kwa mfano kupokea simu na kuzungumza katika simu na mwanamume yoyote katika simu hairuhusiwi. Wa hadha ghair sahih, hii sio sawa wala haina dalili yoyote kwamba eti mwanamke akiwa katika ihdad na ida ya kuondokewa na mumewe, kwa hivyo kuna mwanamume yoyote ambaye amepiga simu haruhusiwi kuishika ile simu. Kuna wengine wanakwenda mbele zaidi, hata simu za wale jamaa zao wa nyumbani na familia pia hawashiki za waume. Ikilia simu, kuna wanawake pale wamekaa standby, wao ndio mabodyguard. Haya, simu hiyo angalia simu ya nani? Simu hasa hii pokea. Hii ni huyu ni dadako. Lakini ikiingia simu ya yule anayemletea pengine vitu vyake vya nyumbani, anayechukua order kutoka kwake kawaida, labda ana biashara zake anafanya, amepiga simu, anaambiwa hii simu ni haramu kuishika, wewe uko katika eda la kufiwa na mumewe. Hili halipo katika mafundisho na katika zile ahkam za mke aliyeondokewa na mumewe.
Tena hasa ikiwa na mwanamke pengine ana biashara zake, ana kazi zake ambazo anazifanya, na kuna watu ambao wanapokea simu zao pale, maadamu zile simu bado zinaendelea kuingia katika mujibu wa sheria za Kiislamu, hajatoka katika sheria za Kiislamu, hajakeuka mipaka katika sheria za Kiislamu, kupitia kwa zile simu anaweza kuzipokea, hakuna mushkili wote. Simu zana anamletea mahitaji ya nyumbani kwa mfano, yajuz? Naam, yajuz. Anaweza kuregesha simu, hakuna mushkili wote. Kama kuna mtu ambaye atamsaidia kwa kazi ile ni sawa, akiwa katika msiba ule, lakini si kwamba haruhusiwi kushika kwa sababu yupo katika ihdad, yupo katika idda. La, hili alimo. Wengine wanakwenda mbele zaidi, wanaitakidi kwamba mke huyo haruhusiwi hata kuoga, na akioga aoge siku moja peke yake kwa wiki, ampangiwa siku ya Ijumaa aoge. Tena akioga haruhusiwi kuoga na sabuni, aoga na maji peke yake. Oga na maji peke yake, usishike sabuni. Yajuz? La, ma yajuz. Sheria haijasema hivyo. Sheria haijamkataza mwanamke anayefiwa na mumewe kwamba asioge wala asijisafishe mwili wake wala asiwe katika hali ya usafi, hajakatazwa. Iliyokatazwa ni zina, jambo lingine tofauti kabisa. Kwa hivyo kuoga, anaruhusiwa kuoga wakati wote anapotaka kuoga, hata mara mbili kwa siku, mara tatu kwa siku aoge, hakuna mushkili wote. Sabuni anaruhusiwa kuitumia, shampoo anaruhusiwa kuitumia ya nywele. Muhimu tu kwamba shampoo na sabuni isiwe na harufu nzuri inayobakia katika mwili. Kwa watangalia tu sabuni za kawaida ambazo hazina harufu nzuri, sababu amekatazwa na tib. Tib ni harufu nzuri, na mnaelewa kwamba kuna sabuni zingine zinatoa perfume. Kwa hivyo hizo ndizo ambazo anakaa mbali nazo. Sabuni zingine za kawaida anaruhusiwa kuzitumia, sio vile ambavyo wanavyotakidi baadhi ya wanawake leo. Akiingia kuoga apewa mawe, ambayo jisafishe na mawe, shika mawe. Hajawahi kutumia mawe kujisafisha nayo, na mawe. Tena jisugue na mawe haya, hakuna sabuni. Na itikadi zingine kama hizi ambazo tunazijua katika jamii zetu, wengine hawaruhusiwi kuvaa viatu, wanaambiwa ukitembea tembea mguu chuma peke yake nyumbani. Wengine anaambiwa haruhusiwi kujiangalia katika kioo. Kuna kioo, vioo vilivyoko nyumbani vinafunikwa na vitambara. Ni mambo yako ikhwani, ni mambo ambayo yapo katika jamii yetu. Vioo vya nyumbani vinafunikwa na vitambara, mwanamke asijiangalie katika kioo ili asijione, sababu yeye yupo katika ihdadi na katika idda. Na itikadi zingine kama hizi nyingi ambazo hazina msingi katika Uislamu, bali ni kumtia mwanamke wa Kiislamu katika haraj na katika uzito usiokuwa na maana yoyote wala msingi wowote. Hajaambiwa katika sheria mwanamke wa Kiislamu kuyafanya haya yote. Ni vitu maalum amekatazwa katika ihdad, ni vitu viwili tumetaja peke yake. Amekatazwa na zina na amekatazwa na tib, bas. Na kule katika tarabbus unaongeza vingine viwili, ma huwa an-nikah wa at-tasrih bil khitba. Amekatazwa kutolewa na amekatazwa asiposwe waziwazi. Haya ndio yaliyokatazwa akiwa katika idda na ihdad pamoja. Sasa haya mengine inakuwa yanatoka wapi? Na mengi na mengi mengine yanabuniwa na wanawake wa Kiislamu, mengi sana. Na kuna wengine wana ujasiri wa kubatilisha idda ya mwanamke, wakimwambia kwamba ukifanya hivi idda yako inakuwa yote batili, haifai, inabidi uanze tena mwanzo. Na mwanamke pengine hapa shamaliza miezi miwili, anaambiwa aanze mwanzo, ile ya kwanza yote kwa haifai. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake wengine wa Kiislamu wanakaa eda miezi 6, miezi 7, sababu wanawake wenzao wamewapa fatwa kwamba ile eda ambayo ameianza amefika katikati haifai. Nini? Amepokea simu ya mwalimu wa mtoto wake, amepiga akapokea. Wewe umezungumza na Ustadh Athman, eda yako ishamalisha haribika. Huyo si mahram yako, kwisha. Sasa nifanyeje sasa? Itabidi uanze tena mwanzo.
Na yeye ambakisha siku mbili kumaliza ida. Haraj ikhwan. Na Allah azza wa jalla dini yake amekuja kuondoa haraj. Sisi wenyewe ndio tunaweka haraj. Allah azza wa jalla atuambia ma ja'ala alaykum fi dini min harajin. Sisi wenyewe tujiwekea haraj. Kwa nini? Limadha ya ikhwan? Hadha kulluhu bisababi aljahli. Mwisho kumaliza, kuna kosa lingine kadhalika linafanywa na baadhi ya wanawake wakati akimaliza ihdad na idda. Sasa ida ishamalizika na hizi itikadi zote hizi ambazo zinafanywa hazijamalizika. Kuna moja sasa imebakia ya wakati wa kumaliza eda ambayo wanawake wanaita mshuko wa eda. Ni kama ambaye alikuwa pahali sasa yuwashuka, kwa maana kwamba anatoka katika eda. Sasa wanawake siku hizi wamejiwekea tabia ya kwamba hiyo imekuwa ni munasaba, hiyo imekuwa ni function, ni event. Watu wanaalikwa nyumbani, wanaalikwa makhale, wanaalikwa ndugu, wanaalikwa madada, wanaalikwa nani wote. Kisha kuna mlo hapo, ni siku maalum. Sasa sijui ni siku ya kuja kutoa huzuni yao ya mwisho au ni siku ya kuja kufurahia kwamba huzuni imekwisha. Sijaelewa ni ipi katika hizi mbili. Maana ni hafla sasa, jamaa wanakuja, wanaitana, wanakuja, jamani leo ni mshuko wa eda. Kuna tukio ambalo limebuniwa katika jamii yetu linaitwa mshuko wa eda. Limetoka wapi katika dini? Alimo. Siku ya kutoka yule mke kumaliza eda yake ni kama siku ya kawaida. Eda leo imemalizika, ametoka katika eda wakati wa magharibi, kwisha. Mambo yashakwisha. Anaendelea na maisha yake kama kawaida. Usiku ule ule anaweza kujipamba, akaoga na sabuni sasa ya harufu, akajipaka manukato, akajipaka, akavaa nguo nzuri anayotaka. Si mambo yashakwisha. Si mambo ya watu kuja kuitwa na kuwekwa chakula pale na watu kuja ninio na mengineo na mengineo, na akaletwa mwanamke pale akatoa darsa ya kuhusu kushuka kwa eda na kupanda kwa eda. Haya yote ma anzalallahu biha min sultan.